Basi asante sana wababa wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wana IBM Channel, ukuu wa Mwafrika na wale wote ambao mmeendelea kutufuatilia ndani ya ABM Channel, ndani ya MBM Channel, ili kuhakikisha basi tunapata taarifa na maarifa, kuepuka kuishi maisha yale ya michongo michongo, basi na kuishi katika uhalisia zaidi. Lakini bado ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, bado tupo huko nchini Ukraine ambapo wakubwa wameamua kutokubaliana kukubaliana katika ya kwao, kwa maana kwamba kila mtu anajaribu kuonyesha uwezo wake. Tupo katika dunia ya mashindano. Ushindani huu ambao tunaushuhudia leo sio mara ya kwanza, kwa sababu kuna ambao huenda hawaifahamu historia vizuri. Huu ushindani ambao tunaushuhudia leo uliwahi kufanyika miaka zaidi ya 70 nyuma ama miaka zaidi ya 100 nyuma kwenye modern history, kwa maana kwamba ukiangalia kwenye kipindi kile ambacho tulikiita kipindi cha vita baridi, kulikuwa na ushindani wa namna hii hii, tena ule ulikuwa ni mbaya zaidi kati ya Urusi na Marekani. Ushindani ambao ulianza rasmi mwaka 1945 punde tu baada ya vita vya pili vya dunia kuisha. Ulikuwa ni ushindani wa ajabu sana na wa hovyo ambao pengine ungepelekea ama pengine sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine katika mengineyo, kwa sababu walikuwa wanashindana katika mambo makubwa na mazito sana. Na vivyo hivyo kwa sasa ukiangalia kuna mvutano kabambe, kuna mvutano mkubwa ambao unaendelea na hujaanza leo. Tunaweza tukawa tunazungumzia mwaka wa 20 kama sio mwaka wa 20 sasa, ukianzia miaka ya 2000 kuna mvutano mkubwa kati ya Urusi na Marekani, mvutano mkubwa kati ya Urusi na Marekani na China, mvutano mkubwa kati ya Marekani na Iran, bila kumsahau Korea Kaskazini kwa kina Kim Jong Un, Kim Jong Chal, mzee wa kiduku ama mzee wa kutetemesha ambaye aliingia madarakani mwaka 2011 akiwa katika umri wa miaka 27 baada ya baba yake kufa kwa ugonjwa wa moyo, akabidhiwa nchi, lakini wengi walimpuuza kwa sababu ya umri wake. Walifikiri kiduku ni mwepesi, kumbe Korea Kaskazini ina tabia ya kuandaa viongozi tangu wakiwa katika umri wa miaka 9. Kwa mpaka miaka 27 anakuwa tayari ameshaiva, amekomaa, umwambii kitu, ameshiba, akavimbiwa. Ndipo kuanzia pale 2011 mpaka leo kuna bifu kubwa sana ambao limeshindwa kuzimika na hawapoi wala hawaboi kati ya Marekani basi na mtaalam Kiduku Kim Jong Un, mtata huyu ama mzee wa kutetemesha dunia. Bado tupo huko nchini Ukraine ambapo kulingana na tafiti ambayo tumeizungumza hapo kabla ya kwamba kwa jinsi mambo yanavyoenda ni wazi kwamba muda haupo upande wa Zelensky, muda haupo upande wa Marekani, ama muda haupo upande wa manyang'au, kwa sababu ya dhama na majanga ambayo umeendelea kuwakumba. Ukiangalia uchumi wa Uingereza umeporomoka, uchumi wa Ujerumani pia umeporomoka. Kama uchumi wa Ujerumani na Uingereza umeporomoka, wengine ni wakina nani wao uchumi wao usiporomoke? Isipokuwa uchumi wa India, uchumi wa China, uchumi wa Urusi umepanda maradufu zaidi kuliko vile ambavyo wengi walivyotabiri hapo mwanzo, ya kwamba kwa sababu ya vikwazo vya kiuchumi ambavyo Urusi amewekewa kwa hatua zake ambazo amezichukua kwa kufanya uvamizi mkubwa wa historia nchini Ukraine, basi huenda uchumi wa Urusi ungeporomoka, huenda Urusi angeanguka, angekufa kifo cha mende chali, ama huenda maandamano yangeibuka makubwa mno ya kumkataa na kumpinga Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Lakini mambo yamekuwa ni vinginevyo, kwa sababu unapomwombea adui yako njaa haimaanishi kama hata kula. Unapomwombea adui yako njaa pia haimaanishi kama hataenda chooni. Ni tofauti sana na vile watu wengi wanavyofikiri. Maadui zetu wengi mara nyingi wamekuwa wakifanikiwa kwa sababu hata wao pia wanapambana vile vile, na wao pia vile wanakuombea njaa wewe ambao unaombea njaa wao. Sasa bado mambo ni magumu. Tumeshuhudia pia kubwa kuliko ya wiki hii ambayo inaishiria ishiria huko nchini Marekani. Puto ama pulizo ama baloni la China limezua taharuki, limezua balaa. Mpaka sasa Marekani imetumia zaidi ya milioni 30 mpaka milioni 50 kupambana tu na puto ama pulizo ama baloni ambalo Mchina anasema kwamba alikuwa ameliachia kwa ajili ya mahususi ama mahususi kwa ajili ya kuchunguza mwenendo wa hali ya hewa, wala baloni hilo ama puto hilo lilikuwa halina hatari yoyote ile, isipokuwa Marekani amehangaika siku 3 akautangazia ulimwengu, ndege zikaandaliwa, meli vita zikaandaliwa, wanajeshi wakawekwa sawa, mambo yakawa ni mukide mukide. Sijawahi kushuhudia, sijawahi kuona taifa ambalo, maana ni kwamba Marekani ni waoga kuliko kawaida, ni waoga mno. Pulizo tu pulizo peke yake lilisababisha Marekani hakuna kulala. Watu wamehangaika, ndege sio ndege za kivita, meli sio meli, satellite sio satellite, wanajeshi wamewekwa mguu sawa mguu pande, mambo yakawa ni mazito mukide mukide. Kwa muda wa siku 3 ndipo Marekani pale akaamua kuyatungua ama kulitungua baloni hilo ama pulizo hilo ambalo Mchina anasema kwamba Marekani hakupaswa kulitungua, isipokuwa Mchina ameahidi kulipa kisasi. Tupo katika ulimwengu wa visasi. Huko nchini Ukraine bado viongozi wengi wameendelea kujiuzulu, bado viongozi wengi wameendelea kufanyiwa msako, kwa sababu viongozi wengi wa ngazi za juu wa Ukraine wanaaminika kwamba wanapiga bingo, wanakula hela za misaada kutoka Marekani na Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, dalili sio nzuri sana huko Bakhmut, kwa maana kwamba kaskazini mashariki mwa Bakhmut hali ni mbaya, vikosi vya Ukraine vimezidiwa, wanakimbia vita, wamechoka, hamna chakula, hamna nini, hali ni mbaya mno. Kwa Zelensky mwenyewe amekiri kwa kinywa chake ya kwamba huko Bakhmut hali ni mbaya, ni umwagaji damu, watu wanakufa kama kuku, ni kipigo kinatembea, kipigo cha mbwa koko. Kwa hiyo mambo bado ni magumu. Hata hivyo, tumeshuhudia pia mvutano huu wa China na Marekani. Mvutano huu ni mwendelezo tu, kwa sababu China na Marekani hawaelewani kwa kipindi kirefu sasa, kwa sababu wote ni wakubwa. Mchina naye ndio hivyo, ndo anaonja ukubwa, anaonja utamu wa yeye kuwa mkubwa ama kutawala dunia. Marekani yeye tayari ashaonja utamu, ni bado tu anaendelea na utabe wake, mpango ule ule wa kutaka kuitawala dunia. Sasa je, na Marekani kwa taarifa zilizopo anasema kwamba ifikapo mwaka 2025 huenda wakaanzisha vita dhidi ya China hapo katika kisiwa cha Taiwan. Bado mambo ni magumu, bado mambo sio mazuri sana. Lakini pia huko nchini Urusi, Vladimir Putin ametishia kwamba yoyote atakayekuwa na kelele, yoyote atakayesaidia Ukraine kupeleka silaha, basi awe amejiandaa vilivyo. Ila amesikitika ya kwamba kipindi anakwenda kumuondoa Adolf Hitler alipambana vikali mno kumsaidia Mjerumani, na taarifa zilizopo ni wazi kwamba Mchina sio tu kama amemsaidia Mjerumani, Mrusi amesaidia dunia, Urusi ameisaidia dunia, ameusaidia uchumi wa Umoja wa Ulaya, amekuwa akiwauzia gesi kwa bei nafuu, chakula kwa bei nafuu, mafuta kwa bei nafuu, mbolea kwa bei nafuu, nafaka kwa bei nafuu, madini au malighafi ya chuma kwa bei nafuu. Kwa kipindi cha miaka yote isiyopungua 50 sasa amekuwa akiwasaidia wazungu. Ndio maana kumbe uchumi wa wazungu, uchumi wa Umoja wa Ulaya ulikuwa kwa asilimia kubwa sana wategemea kutoka malighafi kutoka nchini Urusi. Hata hivyo alimsaidia Marekani kipindi ambapo Marekani ameshindwa namna kumuondoa Adolf Hitler madarakani. Hata hivyo amewasaidia China kipindi China hatamaniki, hakuna msaada wote ule aliokuwa anaupata. Urusi ameisaidia sana, ameisaidia sana Korea Kaskazini, ameisaidia Afrika, amesaidia Amerika Kusini, amewasaidia wengi sana. Lakini mwisho wa siku ni kwamba unapokuwa na huruma sana, mwisho wa siku wanasema kwamba hata uwe na huruma kiasi gani, bado utaonekana tu ni mbaya katika baadhi ya macho ya watu. Hivyo hayo ndio maisha ya binadamu. Hata uwe mbaya kiasi gani, vile vile bado utaonekana pia mzuri katika baadhi ya macho ya watu vile vile. Urusi ameamua kusimama mwenyewe, ameamua kuonyesha jeuri, ameamua kuwa mbishi ya kwamba liwalo na liwe, kwenda basi emona kwenda kwangu pakavu tia mchuzi. Hata hivyo ukiangalia Urusi amesema kwamba yeye yupo tayari kuendelea na vita mpaka mwisho, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu Na Ukraine Zelensky ameendelea kulia, ameendelea kuwa ombaomba. Anasema kwamba ili amshinde Urusi, ili ashinde vita, anahitaji vifaru 300, anahitaji ndege drones zaidi ya 1000, anahitaji walinzi wa anga zaidi ya 200, anahitaji kila mwezi bilioni 3 mpaka bilioni 5, anahitaji msaada wa kutosha kutoka kwa washirika Umoja wa Ulaya na Marekani. Hata hivyo, Marekani amesema hawezi kumpa Zelensky ndege za kivita za F_16 ama F_35 ama S_22 kwa sababu ndege hizo sio maalum kwa ajili ya kusaidia nchi zingine. Ndege hizo ni maalum kwa ajili ya maslahi ya Marekani peke yake. Kwa ukiangalia Zelensky ana kila kukicha anaomba, amegeuka kuwa omba omba, lakini atafanyaje? Mambo bado ni magumu sana kwake, azidi kumwomba Mungu, lakini pia vile vile aamue moja, aache vita, awe salama au aendelee na vita ili maneno yake mengine yaendelee kuchukuliwa. Basi mimi niseme kwamba yangu mimi ni hayo kutoka Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Lakini pia basi niendelee tu kuwaalika wale wote ambao wako tayari, niendelee kuwaalika wale wote ambao wako tayari kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, basi watapiga namba 0762155025. Lakini pia wale wote ambao wako tayari kupata maarifa na taarifa, wanunue kitabu chao cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, au wanunue kitabu chao cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, wapige namba hiyo hiyo 0762155025. Ni mimi basi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu.